Nam, ikiwa ni siku nyingine tena tulivu kabisa, yaani upepo ambao Mwenyezi Mungu ameubariki na tunavuta hewa yake bila malipo yeyote kutokana kwa jinsi alivyotubariki. Naam, karibu katika hadithi ya pili ya bustani nzuri ya Eden. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715303135. Karibu katika hadithi ya pili ya bustani nzuri ya Eden, na hii ni The Talk to God. Karibu sana. Tazama dunia hii ilivyo nzuri machoni pa uso wa mwanadamu. Kila kitu ni kizuri sana. Tazama majani na miti, maua na wanyama wote wanapendeza sana machoni pa uso wa mwanadamu. Unaweza kumjua tembo ama simba hapa? Hakika jibu hapana, kwa sababu walikuwa bado hawajapewa majina. Yaani, maana Mungu alikuwa bado hajamwamrisha Adamu awape majina wanyama hawa. Hivyo ilikuwa ngumu kumtambua simba ama tembo katika kundi la wanyama. Bustani hii nzuri ilitokea namna gani? Na tuone Mungu alivyotuwekea dunia hii kuwa nzuri machoni pa mwanadamu. Kwanza, Mungu aliumba majani mabichi yaifunike nchi. Alifanya namna zote za mimea na miti midogo. Mimea hiyo inapamba dunia, na zaidi ya hivyo, mimea mingi inatupa chakula na matunda matamu sana. Tena Mungu aliumba samaki waogelee katika maji na ndege waruke katika anga. Aliumba mbwa na paka na farasi, wanyama wakubwa na wadogo. Ni wanyama gani wanaokaa karibu na nyumba yenu? Je, si vizuri kufurahi kwa vile Mungu alitufanyia vyote hivyo? Ni lazima tufurahi, maana Mungu alitaka mwanadamu afurahi katika uso wa dunia. Alafu Mungu alifanya sehemu moja ya dunia kuwa ya kipekee sana. Aliita bustani ya Eden. Yaani Mungu alitenga sehemu nzuri yenye majani na miti na wanyama wazuri na maji mazuri, na kuita bustani hiyo kuwa ni bustani nzuri ya Eden. Yaani bustani ya Eden ilikuwa nzuri sana. Kila kitu ndani kilikuwa kizuri. Mungu alitaka dunia nzima iwe kama bustani nzuri ya Eden. Lakini tazama sasa yaliyojiri katika bustani ile. Yaani yalitokea ya kutokea katika bustani ya Eden. Tutajifunza zaidi mbele katika hadithi hii. Je, hivi unajua ni kitu gani ambacho Mungu aliona hakipo katika bustani hii nzuri ya Eden? Hebu tuone. Basi tukiangazia katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 11 mpaka 25, nayo inasema, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi.
Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambacho maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Naam, na tukiangazia tena katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 8 mpaka ya 9, nayo inasema, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Naam, na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya pili ya bustani nzuri ya Eden, yaani bustani nzuri sana ya Eden, ambapo Mungu aliibariki bustani hii na kuwa ya kipekee sana. Yaani aliweka ndani yake vitu vizuri mno, aliweka wanyama wazuri pamoja na majani mazuri, lakini pia akaweka maji mazuri ambayo yanatiririka milimani, hivyo kuifanya bustani hii kuwa bustani nzuri ya kipekee sana. Ilikuwa ni bustani ambayo ilibarikiwa kwa namna kubwa mno. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715303135. Lakini nikusihi tu usikose kufuatilia hadithi ya tatu katika The Talk to God ili uweze kufahamu mengi kupitia simulizi na mikasa mbalimbali ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza kukufunza mengi katika maisha haya ya sasa. Lakini nakukumbusha, uwezo wa Mungu haupimwi na kitu chochote. Yaani yeye pekee ndiye apasaye kuabudiwa na wala sio miungu mingine. Asante.